Anerlisa Muigai ni mrembo au socialite maarufu nchini Kenya ambaye amekuwa maarufu nchini Tanzania baada ya miaka kadhaa kuolewa na msanii wa Bongo Fleva Ben Pol kisha wakatalikiana, hivyo anabaki kuwa EX-WIFE wa star huyo wa R&B. Habari mpya ni kwamba mrembo huyo ambaye hakubahatika kupata mtoto na Ben Pol, ambaye pia ni mfanyabiashara mkubwa, ameibuka na jipya akisema kuwa aliwahi kumwacha mwanaume kisa alikuwa mchafu jikoni. Anerlisa amefunguka hayo wakati akijibu moja ya video iliyopostiwa kwenye Instagram ikimuonesha mwanaume ambaye hajasafisha jiko. Anerlisa alijibu video hiyo kwa emoji ya kucheka akisema aliwahi kumwacha mwanaume ambaye alikuwa na tabia ya uchafu kama hiyo. Jibu hilo la Anerlisa limeibua maswali na sintofahamu kwamba huenda anayezungumziwa ni Ben Pol kwa sababu ndiye ex-husband wake anayefahamika zaidi. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Bila shaka wafahamu kwamba tarehe 14 Februari ya kila mwaka ni siku ya wapendanao, yani Valentine's Day. Naam, zawadi, outings, dinner dates na mengine mengi hufanyika. Chapride Tanzania tunakuongezea na jambo hili muhimu sana. Neemesha huba lako kwa usafiri free of charge siku ya wapendanao kupitia huduma ya taksi mtandao inayotolewa na Chapride Tanzania. Kwa kuwa tumekulipia. Zunguka na umpendaye sehemu yoyote ile bure kwa kutumia Chapride app siku ya Valentine. Ni rahisi sana. Ingia Google Play Store kwa watumiaji wa simu za Android na App Store kwa watumiaji wa simu za iOS. Pakua Chapride, kamilisha usajili na uenjoy free rides on Valentine. Chaprides on Valentines. Tumekulipia.